Usisahau na jina ulilomsave kwenye simu. Baada ya hapo utatambulisha wazazi wote. Ukiona huwezi, mtambulishe binti kisha mwite mtu mmoja akusaidie kutambulisha wazazi.
Asante ndugu MC.
Tambulishe tu, wewe jibobeshe, leo ni siku yako. Kuna wengine wanasema Kefa anaboba, unataka alinge, anafanyaje sasa?
Nashukuru ndugu MC kwa hii nafasi ulionipa. Ndugu wageni waalikwa, huyu ndio ubavu wangu, ndio mpenzi wangu, ndio mke wangu, ndio mama wa watoto wangu. Sijui niseme majina mangapi.
Piga makofi na vigelegele. Basi kenyeka binti kananenepa pale.
Asante ndugu MC, baada ya utambulisho huu.
Jina haujataja jina lake, watambulishe wamjue vizuri na ulilo save kwenye simu.
Aha. Asante. Anaitwa Esther Renatus Mwangili.
Takupenda wewe, tampenda mama na baba yako na ndugu zako, takupa mapenzi.
Asante sana. Yaani Kefa akisikia nitakupa mapenzi, kaisha mdhibiti. Jamani, niseme kitu kimoja. Hakuna kitu kizuri kama kuoa mwanamke mzuri. Binti alikaa chini akanyanyuliwa ili watu wote anapomtambulisha wamuone vizuri. Hii ndio sifa ya kuoa mwanamke mzuri, anakupa confidence kumtambulisha. Hata ukikutana na rafiki zako barabarani, unatamani wakuulize umeongozana na nani. Wasipokuuliza una uwezo ukajipeleka we mwenyewe, shemeji yenu huyu. Sasa ajifanye kichaa, okota la kuokota. Ukikutana na masela unajificha. Wakikuibukia tuambie nani. Utambulisho unakuwaga simple sana. Ndio niliyokuwa nawaambia.